Karibu sana kusikia ujumbe wa dunia nzima kutoka kwa Mashala Ndege Mang'ombe, au ukipenda unaniita Kipala Ndege Mang'ombe. Karibu sana mwanadamu. Ujumbe wa dunia nzima. Wasanii bado tunawaletea maujumbe mazito mazito, ila yana maana sana katika maisha yako. Na kuhusu haya magonjwa, magonjwa yanakuja kwa nguvu zote na hayana tiba kabisa. Hili la korona lenyewe halina dawa kabisa hata ya kukuzidishia maisha yako. Kikubwa kabisa ni kujilinda na kufuata sheria ya nchi ilivyowekwa. Sasa hivi kuna mpira ya kuvaa mikononi hadi mpaka mdomo wako na pua lako liwe kwenye mpira.
Sikiliza mimi niwaambie, wote binadamu munisikilize kabisa, niwasimulie. Sikiliza mimi niwaambie, wote binadamu munisikilize kabisa, niwasimulie. Hili jangwa la ukimwi bado linasumbua kwa binadamu. Hili jangwa la ukimwi bado linasumbua kwa binadamu. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kujilinda huku duniani. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kujilinda huku duniani, na tukiwa tunajilinda huku tunamuomba Mungu atusaidie, na tukiwa tunajilinda huku tunamuomba Mungu atusaidie, na wenzetu tusiwanyanyape, tushikamane pamoja tujenge taifa, na wenzetu tusiwanyanyape, tushikamane pamoja tujenge taifa. Taifa letu Tanzania inakubalika kweli kusonga mbele. Taifa letu Tanzania inakubalika kweli kusonga mbele. Na msemo wa Rais awamu ya tano, hapa ni kazi tu, tufanye kazi. Na msemo wa Rais awamu ya tano, hapa ni kazi tu, tufanye kazi wa Tanzania.
Sikiliza kwa makini kabisa wimbo huo, una maana kubwa sana katika maisha yako. Ukiusikiliza lazima utaendelea kujilinda na haya magonjwa ya hatari. Heri kinga kuliko tiba. Usijiachie, jilinde, jikinge na haya magonjwa. Na wakati unamwomba Mungu huku na wewe unaendelea kujilinda kabisa. Haiwezekani Mungu muombe lakini wewe unajiachia. Muombe Mungu na wewe uendelee kujilinda.
Kusikiliza muziki. Muziki unakuburudisha, lakini huku unakupa maana mazuri tu katika maisha yako. Ndio.
Mungu tusaidie haya magonjwa, Mungu tusaidie haya magonjwa yanakuja na nguvu zote, yanakuja na nguvu zote. Angalia na hili korona, angalia na hili korona, linatesa na linaua, linatesa na linaua.
Yeah. Jisikie basi mwanadamu pote pale ulipo. Mdundo taratibu huo wa watu wazima. Asante sana. Ndugu zangu wote popote kule mliko, jihadhari na magonjwa haya.
Mungu tusaidie haya magonjwa, Mungu tusaidie haya magonjwa yanakuja na nguvu zote, yanakuja na nguvu zote. Angalia na hili korona, angalia na hili korona, linatesa na linaua, linatesa na linaua.
Hakuna tena mwingine awezaye kutusaidia japokuwa ni Mungu peke yako wewe, tunakutegemea sana. Saidia Mungu watoto wako, na sisi tutazidi kukuomba. Haya, nashukuru sana kiongozi wa nchi wanaoiongoza Tanzania, kiongozi wakuu kuanzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa kiongozi mashuhuri kabisa, alipigania amani ya nchi. Wa pili alikuwa Ali Hassan Mwinyi, naye pia alipigania sana sana amani ya nchi. Wa tatu Benjamin William Mkapa, naye alipigania sana amani ya nchi. Wa nne alikuwa Jakaya Mrisho Kikwete, naye alipigania sana sana amani ya nchi, ndio kaingia na maendeleo mengine ya nchi. Wa tano Pombe Joseph Magufuli alikuwa na hotuba yake huko Zanzibar. La kwanza kabisa alianzia amani ya nchi, ndio akaingia na maendeleo mengine ya nchi. Asante sana, nashukuru kiongozi wetu na wote na mlio staff, na washukuru sana kwa uongozi wenu mzuri, mnafanya vizuri. Mungu tunakuomba endelea kutupatia kiongozi mashuhuri wanaopenda amani. Jamani, make bila amani maendeleo hayapo, ila pale kukiwa na amani mjue kutakuwa na maendeleo mazuri tu. Na hii amani tunakuomba Mungu, endelea kabisa kutupa hii amani nzuri katika nchi yetu. Tunazidi kukuomba Baba yetu muumba mbingu na nchi, tusaidie kabisa Mungu wetu. Asante sana Mungu kwa kupokea maombi yangu.
Muziki huku na maneno nasikia. Haya, nakuachia sasa mwananchi, mimi nakaa pembeni hapa. Kikubwa tusikilize huu ujumbe kwa dunia nzima kutoka kwa Mashala Ndege Mang'ombe, na ukipenda unaniita Kipala Ndege Mang'ombe. Haya, tuendelee kusikiliza ujumbe mkubwa kabisa.
Hili la vifo kwamba kila anayekufa ni korona, hili ningeomba Wizara ya Afya mlitatue na mlifafanue vizuri, kwa sababu kuna upotoshaji mwingi sana na umekuwa ukifanyika kwa ajili ya kuwatisha wananchi. Na kikubwa ningewaomba Watanzania tuiondoe hofu. Hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko korona.
Kiongozi wote wa dini popote pale mliko Tanzania kote, endelea kuiombea nchi yetu, na haya magonjwa yote ya noni ya kuombea apite pembeni. Na wewe mwanadamu popote kule ulipo, endelea tu kuomba hivyo hivyo. Mungu anaweza. Jamani, na hili la virusi vya ukimwi, ingawa lina siku nyingi hili gonjwa, lakini bado linatesa na bado linaua. Tunakuambia endelea kujilinda. Wasanii bado tunawatolea maujumbe makubwa na mazito mazito. Ukiendelea kuyasikiliza utajikinga sana katika maisha yako. Wanangu wote, jikingeni na magonjwa haya mazito mazito, na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Binadamu wote popote kule mliko, jamani, rafiki yangu Mwalimu Bundala, ukiwa Nyangae wilaya Uyui, salamu zangu sikupate kabisa. Jihadhari na magonjwa. Malambo, ukiwa huko wilaya Sikonge, studio Malambo hapo, na kusalimu sana. Jihadhari na magonjwa rafiki yangu.
Asante sana kwa kunisikiliza. Nafikiri tutakuwa pamoja kwenye swala la kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie kabisa magonjwa au majanga yoyote yale yanayokuja huku duniani. Asanteni sana.